Shida ni pesa, shida ni pesa.
Pesa.
Unajua shida ya Mkenya ni pesa, shida ya Mkenya ni pesa.
Nani anataka pesa?
Hakuna mtu hataki pesa, hata mama ya nani ya Betty anataka pesa. Na sasa kama mtoto wake amezikwa na pesa za Betty ziko kwa akaunti ya Tash, unafikiri mama ya Betty atakuwa na amani? Hawezi nyamaza bwana. Lakini I'm sure kama zile pesa za Tash, zile za nani za Betty zingechukuliwa zihamishwe kwa akaunti ya mama, haungekuwa mama mzuri saizi angekuwa anahubiri.
Zingehamisha pesa ya BettyBayo ziende kwa mama yake.
Saizi angekuwa anahubiri, ungesikia mwathani agocwo, mwathani agocwo. Lakini pesa kwa Tash.
So pesa iko kwa Tash.
Sasa pesa kama iko kwa Tash, sasa hiyo mwathani agocwo inatoka wapi? Lazima tu ainue mdomo, apige kelele, apige kelele, aseme mtoto yangu aliuawa nini nini nini. Lakini pesa ingewekwa kwa akaunti yake, ungesikia sauti ya mama Tash, mama nani, mama Bayo.
So Mama Betty kulia hivi analilia Wakenya wamsaidie kuhusu ni njaa ya pesa.
Cha ya pesa, pesa, shida ya pesa, pesa ni mbaya, pesa ni mbaya. Na I'm sure Wakenya wakichangia mama nani, mama Bayo pesa, wamchangie mamilioni ya pesa, utamsikia hata ataokoka, ataanza kuhubiri, nitafungua kanisa, aanze kuhubiri.
Atafungua church. Hiyo day ya burial ya BettyBayo, mbona mama yake hakukuja kusema hizi story? Mbona hakusema hizi story kwa burial?
Sasa jambo kidogo, unajua sasa, hata kama alipata kwa mshtuko, jambo la kwanza ni vibaya sana mtoto wako kuzikwa kama wewe hauko.
Oh, mama yake hakuwa?
Sidhani, sijasikia mahali mama yake alikuwa, na kama alikuwepo, mimi sikumbuki kama alikuwepo. Manake kama alikuwepo, kungekuwa kwa matanga, hii mambo yote wanayosema ya postmortem, yeye angelikuwa na uwezo wa kusema mtoto wangu hazikwi bila postmortem.
So hakuwa.
Hakukuwa. Sio kama hakukuwa, alikuwa absent. Mambo hayo mengine yote alikuwa absent. Sasa hata kuwekewa pesa, alikuwa absent, hangekuwa kwa benki yake, alikuwa absent.
Kwanza hapo hivyo, mbona ilikata, nasikia postmortem ilikatazwa isifanywe?
Kwa sababu jambo la kwanza, unajua sasa kuna ile mtu anajua sababu ni Tash.
Tash.
Anajua sababu ya kifo cha nani ni Tash. Na kama alijua sababu na alizuia postmortem ifanywe, alizuia na sababu. Alizuia na sababu. Unajua sasa
Sababu ya kifo ya BettyBayo ni Tash.
anayejua ni Tash. Katika nchi ya Kenya ukiwa na pesa unaweza enda katika hospitali yoyote na uone daktari pale, umpatie tu pesa kidogo, hata kama ni 200,000, umwambie huyo mtu mwenye ako pale asiamke, basi asitoke hospitali.
Asitoke hospitali.
Na itafanyika hivyo. Ndio tu Mama Lucy, ndio hospitali ambazo ziko tu hapa za serikali ama yoyote. Ukiwa na pesa tu uone daktari, mwambie sasa huyo mtu mwenye yuko pale asitoke hapo, na umpatie kitu kidogo, hatatoka.
Hivyo hizo siku BettyBayo akufe, walikuwa wamekosana na Tash.
Hiyo ndoa ya BettyBayo na Tash, hiyo ilikuwa kizungumkuti kwa sababu hiyo ndoa hakuna mahali ndoa ilihalalishwa.
Ilikuwa na mambo mengi.
It was come we stay. Na kusema come we stay ni kumaanisha kwamba tunakaa, mimi na wewe tunakaa, aidha mimi ukae kwangu ama nikae kwako. Na tunaona sasa mara mingi kwamba sasa kwa sababu kulingana na mambo tunavyo tulivyokuwa naona kama mama alikuwa anaitisha msaada kwa ex husband.
BettyBayo akitisha kukanyaga.
Inamaanisha huyu mwanaume alikuwa irresponsible, hakuwa responsible wa nini? Man, nini responsibility hakutaka. Ikifika ni kununua chakula anunui, ikifika ni kulipia watoto school fees halipi. Naambia wewe sina pesa, sina pesa. So ni wale watu wanapenda sana kukunywa damu ya watu. Wale wanapenda kukunywa damu ya watu, hao ni kupe. Naitanga wanaume kama hao tunaitanga kupe. Mtu ambaye anakaa pale alishwa na bibi. Anashinda shinda tu kwa kiti hapo akizunguka zunguka hapo hivyo, anauliza mama umepika nini?
Sasa alikuwa amewekwa.
Sasa yeye ni mtu ambaye alikuwa amewekwa.
So mwanaume kulingana na Biblia, mwanaume, Biblia inasema kwamba mwanaume atakula kwa jasho. Kula kwa jasho inamaanisha kwamba wewe ndio utatafutia familia yako. Make sure hii familia imekula vizuri, make sure hii familia imevaa vizuri, make sure watoto wanasoma vizuri. Hayo ni majukumu ya mwanaume, na ku make sure familia kwamba inang'ara. Mke kutengeneza nywele, hiyo si pesa yake, ni pesa ya mwanaume. Mke anaitwa msaidizi. Maana ya mke anaitwa msaidizi. So kama mke ni msaidizi, anafanya kwa hiari yake, lakini si kulazimishwa. Lakini napoangalia Tash pale anasema nataka milioni, Nataka milioni ngapi? Nataka milioni 8 nikanunue lori. Nataka milioni 5 nikanunue lori. So ana command pesa ambaye si yake. So na inaenda ikawa alicommand kila kitu, akacommand mpaka ukitaka tuishi pamoja lazima unipe access ya nini? Ya account.
Account. Or else.
Or else utaona cha mtema kuni. Kwa hivyo huyo ulikuwa ni mtu wa kudemand, hakukuwa na upendo pale, ilikuwa ni upendo wa kudemand. Na ukionyesha kwamba huyu mtu anamwambia kwamba ametoka kwa ile ndoa nyingine, hakuna divorce katika ile ndoa nyingine, hakuna sababu ya kutosha kutoka kwa ile ndoa nyingine, ametoka pale tu akikimbia kwamba jina lake limeharibika kwa sababu yule jamaa yule nini anaitwaje?
Kanyari.
Yule ambaye alikuwa ni mume wake ni mtu wa kamari.
Tash.
Hapana, si Kanyari alikuwa mtu wa kamari.
Eh.
Na ni mtu wa kamari tangu kitambo. Pata potea, pata potea. Haya, ni yale. Geuza geuza, ndio hii, ndio hii, ni gani ya kukula, ndio hii. Hata ukikuta TV zote za nani? Si ni za kamari. Kwani si
Hizi za kamari zote zilikuwa za Kanyari, hizi ma TV.
zote zo nyingi, si haiko na TV na zote ni kamari. Tuma shilingi 60 ukule nini, ukule shilingi 20,000.
Ilikuwa Kanyari.
Si ndio?
Alafu tukakuja 310.
Hizo TV zote ni zake. Za kutuma shilingi 60 kule nini? Hizo ni zake na brother yake anaitwa Jackson. Yes. So kama ameakona sasa jamaa hapa tumekaa na yeye amejulikana ni mtu wa kamari, sasa akatafuta akakimbia asije akaitanishwa na nini? Na kamari. Na kule anakimbia anakimbia kwa moto. Umetoka kwa moto unaenda kuruka ndani ya frying pan. Wewe umeona mtu ametoka kwa mchungaji ameenda kuolewa na mlevi. Si mtu unaona kabisa kuna kitu shida kubwa.
BettyBayo alitoka kwa pastor akaenda kwa mlevi.
Kutoka kuolewa kwa pastor ndio kwa mlevi inaonekana kuna shida mahali.
Natasha alikuwa na bibi.
Tash, wewe unaelewa jambo la kwanza. Watu madriver wa maroli. Tash ni driver wa lori.
Lori.
Madriver wa lori hawana bibi moja, unless tu wachache ambao kabisa wame committed kwa familia zao. Lakini madriver wa lori unakutaka mtu yule kutoka akitoka Mombasa akifika Voi pale kuna nini, kuna bibi hapo, akitoka pale tupige Sultana Hamud kuna bibi hapo, akifika kutoka Mlolongo kuna bibi pale kutoka Mlolongo aende Naivasha kuna bibi, akitoka pale aende Busia kuna bibi, aende Rwanda mapi kuna, yani watu wa lori, madrivers wa lori I think 80% ni watu wa mabibi, si bibi wa mabibi.
Alikuwa na bibi hapo. Ma drivers wa lori.
So Tash hata kama alikuwa kwa nani, jambo la kwanza alikuwa tunaye, alikuwa ni kuamua tu mahali ya nani, ya Betty, kwa sababu yeye anajua bado ako na bibi mahali fulani, ako na bibi mahali fulani. Si unaona hata baada ya Betty kukufa, hata kabla uzikwe tayari kwa nyumba, Kwa nyumba huko kuna pia kuna watu ambao kuna mtu ndani ya nyumba na kwa mazishi, lakini kwa nyumba bado kuna mtu analala kule kile kitanda. Kwa hivyo kwa Tash, kwa ile kitanda ya nani,
Kwa Tash sasa. Kitanda ya Betty. Before Betty azikwe.
before azikwe tayari kuna mtu alikuwa pale pale. Sasa driver wengi, namba kubwa ni womanizers. Na kwa sababu nani Betty mwenyewe ndiye alimpenda. Unajua Betty hakupendea nani pesa, alipenda sura. Tash ni mtu very handsome.
Ya Tash.
Kila mwanamke akiona anasema huyu
Ni huyo.
si yule mwenye anakutongoza mara mbili, anakutongoza mara moja. Yes, ni aje anakufinyia tu macho hivi, ni aje twende twende hivi, namfuata mara moja. So Tash Sura yake ni ya kuvutia wanaume. Na sasa ametoka kwa jamaa mwingine kule, hata kama hana sura lakini ako na pesa. Na unajua sasa ka nani huu kwingine kwa 310, huyu jamaa wa kamari haikuwa about money. Nilikuwa nasema sasa haikuwa about mapenzi, ilikuwa kwamba haya pesa mbele, sura baada. Sasa hiyo ndio maisha ilikuwa pale, pesa mbele.
Sasa ikafika point mama ya BettyBayo akasema, walikuwa TikTok jana, wakaanza kusema ni kama hata Tash anaweza sijui watoto wa wakina Sky wachungwe. Huyu jamaa pia anaweza kuwa alimpiga BettyBayo juu BettyBayo juu alikuwa anakaa kama mpigwa. Hapo hivyo ni nini hapo?
Hiyo ndoa ilikuwa toxic marriage. Yeah. Haikuwa ndoa ya amani, kwa sababu sasa wewe haujapenda mtu, umependa sura naye amependa pesa zako. Sasa wewe unapenda sura naye anapenda pesa zako, unamwambia kwa basi kama ni sura yangu unapenda mimi, nami nataka pesa. So na hizo pesa lazima apatiwe masharti, toa, na si kusema tafadhali toa, lete. Na kwa sababu yeye anaona kule kwingine aliharibu, atafanya namna gani? Itabidi atii. So hiyo ndoa yote, hii ndoa ilikuwa toxic marriage.
So kumaanisha BettyBayo alikataa kumpatia pesa Tash.
Sasa kama alikataa kumpatia pesa Tash, so lazima kungekuwa na ugomvi. So mimi msinipigie mniambie ati mniulize kifo kilikuwa namna gani. Mimi jambo la kwanza naongea tu kama mchungaji, na mimi natoa tu mashauri kulingana na ndoa za kisasa.
So mwili sahii ikifufuliwa ama kutendaje ndio ifufuliwe sasa?
Sasa jambo la kwanza ni pesa itatumika. Pesa itatumika. Mama akiwa na pesa, akichangiwa na watu na pesa, watenda wafufuhe, na najua kwamba wakichangiwa pesa itakuwa mingi. Kwa kakaangu katafanya nini?
Tafura.
Katafura.
Alafu sasa itakuwa account pia ina transferiwa iende.
Sasa pia atarudi atafute pia hata malawyers, akipata pesa atapata malawyers, basi pia umtetee. Na unajua naye Tash si mjinga. Hiyo pesa anaweza kuwa ametoa kwa hizo akaunti.
Atakuwa shatoa.
Atakuwa ashatoa hii kila kitu.
So Tash kuna account za Betty.
Sasa Tash huyo ndiye alikuwa anakula Betty. Ndiye alikuwa anakula Betty sasa. Huyo ni mwanaume ambaye anaitwanga sasa wanaume ambao wameolewa. So huyo alikuwa ameolewa kwenye ndoa.
Okay.
So mimi ushauri wangu, labda tu nikimaliza tu ushauri wangu kwa wanawake. Usiolewe na mtu kwa sababu ya sura. Olewa na mtu kwa sababu anakupenda na ni mwanaume ambaye ni responsible man. Mwanaume ambaye kwamba atajukumia majukumu yako, akikupenda apende na watoto wako. Mwanaume ambaye atakupenda peke yake na asipende watoto, basi huyo si mume. So mwanaume atakupenda na apende watoto wako, huyo ndio mume wako. So wanawake msiolewe kwa sababu ya pesa. Olewa kwa sababu ya upendo. Au huyo I think huyo ndio ushauri wangu kwangu. Yeah.
Patie namba yako kwa sababu watu wanauliza namba yako sana.
Nambari yangu mimi napeana, nambari yangu napeana, na unipigie tu kwa sababu ya mashauri ya kiroho, usinipigie kwa sababu ya siasa. Siasa mimi sifanyangi, ama tu umbea hatutafanya kwa simu. Kama unataka kuumbea labda kuja tu karibu penye niko mimi tufanye umbea kama unataka umbea, lakini mimi umbea sifanyangi. Kwa simu hapana. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Kwa mashauri yote ya kiroho, kama una shida la kiroho basi nipigie simu. Kama kwenu labda kuna mambo ambayo yanawarudisha nyuma, kuna wengine wanaotaga wakinyongwa na mashetani, wengine vita vyao pigana na majini na nini, mambo hayo yote Mungu anaweza. Sisemangi kwamba mimi ninaweza, lakini Mungu anaweza. Naamini tu Mungu, kwa Mungu anayetendea watu, anayetendea watu wakiwa Germany, anayetendea watu wakiwa Amerika, wapi na wapi, hata wewe hapa Kenya atakutendea, mradhi imani. So namba yangu tena nasema 0722 744 672.